Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Sikio la Kufa. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo, ambaye unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya simu 0757 23 83 04. Msimuliaji wako ni mimi Mr. Director Oen, lakini simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment, download application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa. Lakini pia unaweza kuipata kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram @Simulizi Mix. Kabla hatujajikumbusha tuliishia wapi katika sehemu ya 7 ya simulizi hii, napenda kusoma comment of a day ambayo inatoka kwa Aisha Abdion akiwa amecomment katika simulizi inayosikitisha sana ya Yasinta Waniliza sehemu ya 6 akisema, hata asimsamee shetani huyo, na akumbuke kwao hawajui kuhusu kilichotokea na mumewe, hata akimsamee ipo siku atarudi kwa mumewe. Ni katika sehemu ya 6 ya simulizi ya Yasinta Waniliza. Aisha Abdion, wakati mwingine ukicomment akisema umeandika unatokea nchi gani ili tuweze kujua. Naam, katika sehemu ya 7 tuliishia wakati Aisha ameaga na kwamba anaenda saluni akimwacha mume wake na mdogo wake yaani Salome pale nyumbani. Alivyoondoka tu Salome alimkamata mkono shemeji yake na kumuingiza chumbani kwake. Na huko alianza kumwagia maneno matamu aliyokuwa akisema, shemeji, au umeniloga, maana sio kwa kukupenda huku. Kila ukinigusa mwili wangu hisia za mapenzi zaibuka dhidi yako. Nikisikia sauti yako mwili mzima wasisimuka. Hakika shemeji una mapenzi matamu yasiyo na kifani. Nakupenda sana. Napenda sana pale unaponipakata katika miguu yako, kisha nami nakilaza kichwa changu kifuani mwako. Utamu naopata hapo huwa nahisi kama dunia yote inaelea katika bahari. Sogea basi shemeji yangu unikumbatie na kunipapasa taratibu karibia kila kona ya maungo yangu. Sehemu ya 8 tunaendelea. John alikaa kitandani kisha akampakata shemeji yake na akairuhusu mikono yake izunge karibia kila sehemu zote za mwili wa Salome. Kile ndio hicho kilimfanya Salome alegee na kutoa sauti nyororo kama ya mtoto mchanga. Salome hisia zikamshinda nguvu, hivyo akajilaza kitandani huku akiwa amemkumbatia kwa nguvu sana shemeji yake. John alianza kuzivua nguo zake na kuzirushia chini. Baada ya dakika kadhaa, kimya kilitawala huku ikisikika sauti ya Salome akilalamika kwa sauti tamu ya mahaba zaidi akisema, shemeji, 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 usiniache, unanipa raha. Au shemeji yangu mwenzio hoi, sio kwa utamu. Jamani shemeji, wausuuza mtima wangu. Oh. Oh, oh. Wakati wawili hao wakiwa wamezama katika dimbwi la mahaba mazito, akasikia geti la nje likifunguliwa. I say John alikurupua kutoka kitandani akiwa uchi kabisa. Alishika nguo zake mkononi, huku nyingine akisahau kuzichukua pale chini. Salome akachukua kanga na kujifunga, ndipo akasikia dada yake akitembea kuelekea kule chumbani kwa Salome. Akafika na kufungua mlango kisha akasema, Salome mdogo wangu, nimekununulia gauni zuri. Hebu jipime nione kama linakutosha na vile mdogo wangu ulivyoumbika na ile umbo lako. Hakuna nguo ambayo ishawahi kukaa vibaya mwilini mwako. Baada ya kuwa Aisha amempa Salome ajipime gauni lile, ndipo Aisha alipoangalia chini na akaona nguo ya ndani ya mume wake. Aisha alichanganyikiwa ghafla huku akijiuliza nguo ile imefuata nini pale na nani kaileta katika chumba kile. Uvumilivu ulimshinda Aisha, ikabidi amuulize mdogo wake, Salome, hii nguo ya ndani ya shemeji yako imefikaje hapa na nani kaileta? Yaani dada we acha tu, humu ndani kuna panya wakubwa kama ng'ombe, na ipo siku utakuta amehamisha mpaka hii nyumba. Sasa Salome mdogo wangu, mbona ulikuwa hujasema kama kuna panya wasumbufu namna hii? Yaani dada, kila siku nilikuwa napanga nikwambie, ila ikifika tu jioni nasahau.
Mdogo wangu, kwa kusahau uko vizuri, ipo siku hawa panya watatumbua tu. Ni kweli dada, unaona hata leo hii tayari wametumbua. Mimi sikustahili kuona nguo ya ndani ya shemeji. Basi mdogo wangu, chukua hii shilingi 2000 nenda kanunue sumu ya panya tuje tuwatege. Ah dada, ngoja niende kununua saizi, nisije nikasahau tena. Aisha alielekea chumbani kwake akiwa ameshika ile nguo, ndipo akakutana na mume wake akiwa ametoka bafuni kuoga. Ila mume wake ghafla alishtuka kuona mke wake akiwa ameshika ile nguo, ndipo akakumbuka alivyokimbia alidondosha kule chumbani mwa shemeji yake. Aisha hakutaka kuzungumza jambo lolote lile, ila aliuliza tu, John wangu, siku hizi unaoga mara kumi kumi? Ndipo John naye akajibu, hapana mke wangu, si unajua tena ile joto la Dar es Salaam kwetu, tena huku Mbagala na nyumba zimepangwa hovyo hovyo, sasa joto linazidi kuongezeka. Aisee kweli da, kama hujazoea hali ya hewa unaweza kujikuta unajuta na kupachukia kabisa. Ila kwa sisi Wakongwe tunajua namna ya kucheza na jiji letu hili. Aisha alienda zake katika kioo kisha akaanza kuziangalia nywele zake na kuzitengeneza vizuri. Baada ya hapo akaelekea jikoni kwa ajili ya kupasha chakula na kuandaa matunda yatakayojumuishwa na chakula cha jioni. Aisha katika moyo wake bado alikuwa na maswali mengi ambayo bado hajapata majibu yake. Aliendelea kutafakari ni aina gani ya panya anayeweza kubeba nguo kisha akaihamisha. Kiukweli Aisha alibaki njia panda huku akishindwa kuiruhusu akili yake ikubaliana na uongo huo uliotukuka. Ila Aisha aliendelea kuamini kwamba Mungu hamfichi mnafiki. Hivyo ipo siku moja tu ukweli utasimama na kumshinda adui muovu anajificha katika kivuli cha ukweli. Basi chakula kilikuwa tayari, wakiwa mezani wanakula, walikuwa wakizungumza kwa pamoja huku wakicheka kwa furaha sana. Hakika siku hiyo nyuso zao zilitawaliwa na furaha isiyo na kifani. John naye alikuwa akiwasimulia jinsi mateja wa pale Mbagala wanavyowaibia watu ambao huwa ni wageni jijini Dar es Salaam. Walipomaliza kula chakula, Salome alitoa vyombo kisha akasafisha meza na kupanga vitu katika mpangilio wenye kuleta mvuto pale ndani. Aisha pamoja na mumewe alielekea chumbani kupumzika, maana walikuwa wamechoka sana. Hivyo wakaona ni vyema wakapumzike mapema. Walivyofika tu kitandani, dakika kadhaa kupita, usingizi mzito ulikuwa umewachukua wote wawili, zikabaki kusikika sauti zao wawili wakiwa wanakoroma tu. Shemeji yangu Salome, penzi lako la motomoto kuliko dada yako, yaani umenifanya niwe na kuwaza wewe kila saa. Salome, nakuomba uniloge nizidi kukupenda zaidi ya hapa. Kila nikukumbatiapo joto lako la upokea ubaridi wa mwili wangu. Jamani shemeji yangu Salome, umenipa mapenzi ambayo nayaona kama tamthilia tu, ila kumbe ni kweli. Naomba unizalie mtoto jamani. Naona huyu dada yako sijui hana kizazi, yaani yeye kanyimwa kila kitu. Salome, nimemiss jinsi unavyonitomasa na kuzikutanisha ndimi zetu pamoja. Ama kweli unanifanya nijione niko katika sayari iliyotawaliwa na mapenzi matamu kuliko hata neno utamu lenyewe. Kumbe ni John ndiye aliyekuwa akiota ndoto hiyo, tena kwa sauti ya juu kabisa. Wakati huo Aisha naye alikuwa macho, hivyo akasikia kila kitu. Kiukweli alikasirika sana, na ndipo akakunja ngumi yake ile ya mkono wa kushoto kisha akamtandika mumewe katika sehemu ya mdomo wake. Ghafla John akakurupuka usingizini na kusema, mke wangu, vipi mbona unanipiga sasa, kulikoni? Aisha akajifanya kwamba alikuwa amesinzia, akajibu kinyonge kwamba hapana mme wangu, nilikuwa naota kwamba kuna viumbe wa ajabu wananikaba shingoni, hivyo nami nikaanza kupambana navyo, na bahati mbaya kumbe nikawa nimekurushia ngumi wewe. Nisamee mme wangu, ilikuwa ni ndoto tu. Katika sehemu hii special dedication mwendee Hadhaima Ali, anasema asante sana kaka Mwenda Devi, kazi unayo na kwa kula vitumbua tu. Hiyo ni katika sehemu ya 9 ya simulizi ya mapenzi itwayo Muuza Duka. Violet Duke katika sehemu ya 11 ya simulizi ya Muuza Duka anasema mtihani kwa kweli di naye kazidi, mtu gani anatawaliwa na mwili kiasi hicho? Huyo ni Violet Duke. Tunapenda wakati ujao unapokuwa na comment kwamba umetokea katika nchi gani. Tutafurahi sana kuweza kujua unatokea nchi gani.
Mary Masawe anasema Mungu awabariki sana sana sana. Ni katika simulizi ya kusikitisha sana itwayo Yasinta Wanitesa, ni sehemu ya 6. Mary Masawe ameweza kucomment. Saumu Mchalo anacheka tu na kusema du, hongera sana kaka. Ni katika sehemu ya 11 ya simulizi ya Muuza Duka. Asante sana Saumu Mchalo. Mwana Omari, asante sana. Abeli Faustin, tunakushukuru sana kwa mara nyingine. B Omi, Aisha Abdion, asante sana. Katika sehemu ya 6 umeweza kucomment na comment yako ilikuwa ni the best comment of the day katika sehemu moja ya simulizi yetu, ambapo ulisema kwamba hata simsamee shetani huyo, na kumbe kwao hawajui kuhusu kilichotokea, na mume wake hata akimsamee ipo siku atarudi kwa mumewe. Ni comment of the day katika sehemu ya 6 ya simulizi Yasinta Wanitesa. Kama hujapata kusikiliza simulizi hii usikose, ni simulizi ya kusikitisha sana lakini na mafunzo mengi sana. Happy Kipea, asante sana. Chris House kutoka Ujerumani, asante sana. Sisi Cecilia, asante sana kwa support yako, tunauona mchango wako sana, asante. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 kuweza kujua nini hatma ya uongo huu unaotumika kati ya Salome na mume wa Aisha. Eti panya aliweza kubeba nguo ya ndani, eti boxer kutoka chumbani kwa kina Aisha na kuweza kuipeleka chumbani kwa Salome. Una swali la kujiuliza, eti hiyo nguo Salome alikuwa hajaiona muda wote mpaka dadake ndo hajaione? Na huyo panya au ndo kapita muda huo mchana? Kuna panya kutembea mchana tu anatembea kweli? Sijui unadhani ni nini ambacho kitaendelea katika familia hii? Nini ambacho kitatokea? Usikose kuandika utabiri wako hapa chini kwamba unadhani ni nini kitakachotokea. Je, Aisha ataweza kugundua ukweli kwa sehemu inayofuata au ni nini ambacho kitakuwa kati ya hii familia? Tukutane sehemu ya 9 tuweze kujua, lakini special dedication katika sehemu hii ziweze kwenda kwa